Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Wapenzi wasikilizaji, mahujaji tunaotarajiwa kuhiji nchini Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda Saudi Arabia kwa ajili ya ibada ya hija. Hichi ni kipindi chetu cha semina kinachoendelea katika adabu zetu za safari. Tukileta kumbukumbu nyuma, tuliishilia katika adabu ya 4 katika adabu zetu za safari, na hivi sasa insha Allah Mwenyezi Mungu akituwafikisha tutaondokea katika adabu ya 5 na kuendelea katika adabu zetu za safari. Haya ni mambo ya sunna, lakini ni vitu muhimu sana kuvielewa na kuvitenda kabla hujasafiri, lakini menginewe baada ya safari, kama tunavyoelezana katika adabu hizi zilizokusanywa na al-Imamu Nawawi katika adabu za safari. Alkhamisa, adabu ya 5 katika adabu za safari, liyaharisa ala an takuna nafaqatuhu halala, anatakiwa apupie yule anayosafiri, hususan katika safari hii, ile nauli yake ipatikane katika njia ya halali. Maana kwamba ajitahidi biashara zake ziepukane na shubha, ziepukane na vitu ambavyo kwamba vitasababisha ile mali kugeuka haramu. Itakuwa ni vizuri kusafiri na safari na pesa iliyokuwa nzuri ya halali, maana khalisan min ashubha, iliyotakasika na shubha. Shubha ni kitu ambacho kwamba hakijulikani uhalali wake wala uharamu wake, maana hakijulikani hichi ni halali wala ni haramu. Sasa katika mali yako utakaosafiria, kama itawezekana kufanya hivi, basi jiepushe hata na hii ya shubha ambayo kwamba haijulikani uhalali wake wala haramu. Wa in khalafa, kama alikwenda kinyume na hapo, labda wa hajja bima fihi shubha, akahiji na mali ambayo kwamba iliyokuwa ina shubha, labda akachukua pesa za safari ambazo kwamba ndani yake hazijulikani uhalali wake wala uharamu wake, au bimali maghsub, au kwa mali iliyonyang'anywa kabisa, labda alikwenda kuinyang'anya mali hii, alipora, alidhulumu, khalafu mali hiyo ndio akahijia, yaani kwamba akatumia kwa ajili ya safari hiyo. Sahha hajjuhu fi dhahiri alhukmi, hija kama hija itasihi katika nje ya hukmu, maana katika dhahiri ya hukmu walivyo tafsiri na zuoni. Walakinahu laysa hajja mabrura, lakini haitakuwa hija iliyokuwa quality. Labda alisafiri na mali ya kunyang'anya au mali na shubha ndani yake, labda haijulikani uhalali wake wala haramu wake, mali ya kudhulumu, yani kwa lugha nyepesi. Wajibu wa hija kama wajibu wa hija utakuwa umeondoka kwake. Maana ni kwamba siku ya Kiyama akisimamishwa watu waliokuwa wamepata uwezo kwenda kuhiji, ambao kwamba hawakuhiji na hili hali hakuwa na uwezo, yeye hatakuwemo. Hija yake itakuwa imewasilika tayari, ameshaondoa wajibu. Walakin laysa hajja mabrura, lakini haitakuwa ile hija quality kama iliyohijiwa na mali ya halali iliyokuwa nzuri. Na hija yake hii inaweza ikaondoa wajibu tu, ikawa tayari wajibu kashaondoa, maana kwamba nakusudia hana lazima tena ya hija kwa hija hiyo, unaona. Lakini haitakuwa ile hija quality, maana iliyokuwa nzuri ambao mabruri, itakuwa ni hija imeondoa wajibu. Labda itakuwa imehijiwa hija, itakuwa imehijiwa hija lakini haina thawabu, lakini wajibu bora. Kama vile tutoe mfano wa kufunga Ramadhani. Kufunga Ramadhani, mtu akifunga Ramadhani hatakiwi asengenye, hatakiwi aseme uongo, lakini labda amefunga halafu mchana wa Ramadhani akasema uongo, mchana wa Ramadhani akifitini, mchana wa Ramadhani akasengenya. Funga kama wajibu wa funga utakuwa umeondoka, maana siku ya Kiyama hataulizwa kama hapo kufunga, lakini haitakuwa ile funga yenye thawabu kama yule ambaye kwamba alifunga mdomo wake, lakini itakuwa imeondoa wajibu tu. Ndio kama hii hija. Hija kama umehiji na mali ya shubha labda au mali ya kunyang'anya, wajibu wa hija utakuwa umeondoka, walakin laysa hajja mabrura, lakini haitakuwa haji iliyokuwa mabruri iliyo quality.
Wayabuda qabuluhu, na utakuwa mbali kule, inawezekana kuwa mbali kule kukubaliwa kwake. Hadha huwa almadhhabu ash-Shafi'i, hii ya kukubaliwa hija yake na kuondoa wajibu kwa mali hiyo, haya ni madhhabu aliyokwenda nayo al-Imamu Shafi'i wa Maliku na Imamu Maliki wa Abu Hanifa rahimahumullahu ta'ala. Na pia amekwenda hivyo Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala wa jamahiri ulamai min as-salaf wal khalaf, na jamhuri ya wanawazuoni waliokuja nyuma na mbele, yani waliotangulia wote wamekubaliana kwamba wajibu wa hija unaondoka, lakini haitakuwa haja mabruru, lakini itaondoa wajibu wa hija. Wewe uliohiji utakuwa huna lazima tena na kwenda kuhiji, isipokuwa hija yako pengine labda itakuwa haina thawabu au haijakuwa hija mabruru pengine. Lakini hapo hapo mwanawazuoni mwingine ambaye ni Ahmad bin Hanbal, kwa madhhabu Ahmad bin Hanbal, pengine wewe unatumia madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, yeye al-Imamu Ahmad bin Hanbal anasema la yujzihi lilhaji bimali haram, haijuzu wao kuhiji na mali ya haram. Maana ni kwamba hija hakuna kabisa kwa madhhabu yao. Kwa hiyo henda unaponiangalia wewe pengine ni katika madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, kwa madhhabu yako haya, kama unamfuata Hanbali, kwa mali hii yako haitatosheleza hija mpaka upate hija iliyo quality. Wale madhhabu tunaokwenda Shafi'i, Abu Hanifa, Malik na jamhuri ya wanawazuoni wengi, wajibu wa hija utakuwa umeondoka, lakini haitakuwa haja mabrur, maana ile hija quality inaweza kuwa hija ikawa haina thawabu. Hiyo ni katika adabu ya tano katika adabu za safari. Asadisatu, adabu ya sita inayotakiwa kwa mwenye kusafiri, hasa safari kama hii, yustahabu an yastakthira min azadi wan nafaqa liwasi minhu almuhtajina, imesuniwa kukithirisha katika ile mali yake ya halali, wewe usafiri wa halali, katika pesa zako na chakula, ili kuweza kuwasaidia wale wenye kuhitajia. Waliyakun zadahu tiban, na kiwe kile kilichozidi ni kizuri. Maana labda wewe una nafasi vizuri, mali yako ya halali tayari umeshalipa labda dola 6,000, lakini unao uwezo wa kubeba dola 6,000 nyingine kushika mkononi. Kwa hiyo ukithirishe kubeba katika mali yako ili kwenda kuwasaidia wale wanaohitajia katika safari, sio wale wanaokwenda wote wamejikamilisha. Kuna mtu pengine kapelekwa tu, kafanyiwa tiketi, kafanywa nini, pengine kapewa dola 50 au 100, amechukuliwa, hawezi kusema sendi safari, safari yenyewe ni adimu, kila mtu anaipenda, lakini ikawa kule sasa ni shida, wewe unacho. Kwa hiyo utamsaidia, shika hii dola 50, kanunue hichi, shika dola hii 100. Pesa zako kuzitumia katika miji mitakatifu kama hile ni thawabu mara 100 kuliko unapozitumia hapa. Kwa hiyo inawezekana unao nafasi baada ya kulipa haji, unao uwezo mwingine, basi chukua kwa wingi pesa, hata kama zimezidi nauli ya hija, kwa sababu si vibaya. Hakuna israfu kwenye kutoa sadaka. Kuna israfu wewe mwenyewe kwenye kutumia mali yako vibaya tu, lakini hakuna israfu kwenye kutoa. Waweza kusaidia wale uliosafiri nao, au waweza kusaidia maskini wa Maka, waweza kusaidia maskini wa Madina, na hawa mliokuwa katika sehemu moja mliosafiri pamoja. Sio kama wote watakuwa katika hali kama yako, wanaweza wakaa katika hali za duni, ukaweza kuwasaidia. Pengine huyu hana hichi, hana hichi, mwingine anachunda nauli kutoka hapa kwenda mahali pengine hana, unaweza kumsaidia, mimi basi nitakulipia nauli. Kwa hiyo imesuniwa kukithirisha nauli wewe ulionayo, lakini pia na chakula unaponunua, pengine kuna wengine hawana au wanatamani, pengine kipo katika taasisi hakiwezi kula, mwingine mgonjwa, basi kumnunulia. Na pesa hizo utazikutoa ni kwa nia na madhumuni, si ya kujifakharisha, kuwasaidia wale wenye kuhitajina. Waliyakun zadahu tiban, lakini ile unaochukua iwe ni nzuri, maana ni kwamba ya halali, na kule kusaidia kwako kuwe ni kwa nia nzuri. Liqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza katika kitabu chake kitukufu Qur'an, Mwenyezi Mungu akatwambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, Enyi ambao kwamba mlioamini, maana mmeamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, tukaamini kwamba kiyama kipo, tutakufa, tutafufuliwa, tutahukumiwa katika viwanja vya kiyama, tutamka la ilaha illa Allah. Basi Mwenyezi Mungu anasema anfiqu min tayyibati ma kasabtum, lishizeni kilichokuwa kizuri katika chumo lenu, maana kwamba katika kile cha halali, katika kile mchokichuma. Wa mimma akhrajna, na Mwenyezi Mungu akasema na katika kile ambacho kwamba kimetoka kwa ajili ya kwenu nyinyi, labda mmelima katika ardhi mkatoa kile kizuri, maana mtafute chakula kizuri mumpe mtu, msimpe chakula kilichoharibika, kilichooza, kibaya. Mwenyezi Mungu akatwambia wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, msikusudie vile vibaya ndio kulisha, toeni kile kizuri, kwa sababu unapotoa unampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpi yule. Kwa hiyo umpe Mwenyezi Mungu kilichokuwa kizuri. Wewe unatarajia thawabu, unatarajia pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakati unapotoa, toa kile kizuri, kwa sababu unapotoa kwanza, anayepokea kwanza kabla ya maskini inaanguka katika mikono ya Mwenyezi Mungu, alafu wa Mwenyezi Mungu maskini anachukua kutoka katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi ukitoa, toa kizuri kwanza, ili unapopokea Mwenyezi Mungu aliyokupa apokee kizuri kutoka kwako. Walmuradu bitibi huna, na makusudio ya kizuri hapa kilichokusudia hapa, walmuradu itipokusudia aljayid, maana kile kilichokuwa quality, uquality wa halali, lakini uquality vile vile chenye kupendeza, kizuri ambacho kwamba wewe kitakufurahisha na moyo wako, basi mpe na mwenzako kinachokufurahisha. Wabil khabithi, na alipozungumza khabithi, arradii, kibaya cha mandhari labda, kibaya cha uchumi labda, ili ukampa mwenzako kilicho kibaya, haitakikani umpe kizuri. Lakini pia wayakunu tayyibu nafsi bima yunfiquhu, lakini uwe na nia nzuri katika kule kumlisha, katika kule kutoa. Wewe mwenyewe unaotoa, nia yako iwe safi katika kile unacholisha, liyakuna aqrabu ila alqabuli, ili iwe ni karibu zaidi katika kujibiwa sadaka yako katika miji mitakatifu. Maana ni kwamba kile ulichotoa utoe kwa ajili katika thawabu, isiwe tena yule uliompa akageuka ni mtumwa wako tena, kwa sababu labda unamsaidia, haya kanunulie maji, ateremke gorofa ya tatu, saa nyingine hamna lifti, gorofa nne, kwamba kanunulie maji apande kina akashuka, ukitaka kitu chochote fulani njoo fulani. Usifanye namna, kwa sababu unataka thawabu. Ndio anasema wayakunu tayyib, kwanza uwe tayyib wewe mwenyewe unaitoa. Tayyib nafsi, nafsi yako iwe ni nzuri katika kutoa, ukusudie thawabu kwa Mwenyezi Mungu, usikusudie kumhilaki mtu unayempa. Kumhilaki ni kama vipi? Labda kumsimbulia mara kwa mara, labda kumfokea fokea, au akija kwako tena atetemeke kwa sababu unampa. Muondoe shaka, umpe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tarajia mathawabu ya Mwenyezi Mungu na pepo ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni nzuri zaidi kuliko hicho unachotoa. Isiwe tena ni kero katika kutoa kwako, hana raha tena, kalala umwamshe, mara kakuchukulia hiji, mara kakuchukulia, huna budi basi mtake radhi na kuomba, bwana, saizi mimi nimeshindwa, hali yangu si nzuri, naomba kanichukulie. Yani tia lugha nzuri, yule aone kwamba wewe umemuomba, lakini sio kwa sababu ya kile kitu chako. Hata kama hata kwambia kwa kitu chako, lakini wewe uanze kuhofu, huyu mbona anatetemeka namna hii, umuondoe shaka katika kile unachotoa, sio namna hii. Asabiatu, katika adabu ya saba miongoni mwa adabu za safari, yustahabu tarku alkhusuma, imesuniwa kuacha uhasama, maana kugombana na mwenzio. Walmuradu huna almushahama, mradi ya hapo ni kutukanana bima yuamilu, katika wale mnaoamiliana nayo, mimma yataallaqu biibadi, katika mambo yaliyofungamana na haja. Kuamiliana kama vipi? Umesafirishwa na viongozi wako, katika kufika kule kuna emergency labda imetokea, mbona mmetufanya hivi? Yani wale mnaoamiliana nao, tuambia hivi, moto binadamu, nchi za watu, unaweza kulikuta hili sawa, hili si sawa. Kwa hiyo emergency inapotokea, uwe ni mtu wa kuchukua msamaha mapema kwamba hili limetokea silo, lakini jamani, hivi sio ahadi tulivyoahidiana. Sio mnafokeana katika miji mitakatifu, mimi siwezi namna hii nyumbani kwangu. Yani uwe ni mtu ambaye kwamba unajitahidi kuwa na subira na kutokanana katika watu mlioamiliana nayo katika mambo ya ibada. Fayajibu an yajtahida fi shirai wal istinjari lithamani mithli, Ina wajibu kujitahidi katika kununua na kukodisha kwa thamani ya mfano wa vitu vilivyo katika ujira wa iliyo, fa aqallu bi aqalli, chache kwa kichache, kingi kwa kingi, kama la yukhfa, kama isivyojificha. Maana ni kwamba katika kukodi uende na bei zinazokwenda, isiwe tena kwa sababu mtu ana shida ukamlalia kupita kiasi. Unaona, ujitahidi wewe katika kununua na kukodisha katika thamani, kwamba katika kipindi hichi thamani ya kukodi hapa ni kitu hichi, katika thamani ya kununua ni kukodi hichi. Isiwe tena kakaria tena ukamlalia ukamlalia mpaka tena ikawa ile biashara yenyewe itakufa kwa kulalia. Nunua kwa thamani iliyoko katika zama hizo. Maana hapa iliyokusudiwa usilalie kupita kiasi mpaka ukaangusha biashara yenyewe, halafu katika wakati mwingine isiwezekane tena kuweza kufanyisha. Angalia thamani kwa kipindi hichi ni thamani ya kiasi gani kitu hichi kinanunuliwa, basi ni katika thamani inayokuja. Katika kipindi hichi thamani nini unao katika wakati huo, ndio kinachotakiwa. Na haya mambo ya sunna, wakati unafanya hivi Mwenyezi Mungu anakupa zaidi katika kile alichokupa, lakini pia wapata thawabu nyingi kwa kulinda murua wako na heshima yako na kufanya vitu Mwenyezi Mungu anavyovitaka, basi unapata baraka ya kufanya hivyo. Athaminatu, katika adabu ya nane katika adabu za safari, yustahabu alla yusharikahu ghairu fi zadi warahila, imesuniwa kuto kushirikiana na mtu mwingine katika pesa na kipando. Kipando alichokitaja hichi ni katika wakati wa nyuma watu walikuwa wakipanda ngamia, farasi, lakini sasa tunapanda ndege, tunakwenda na wakati uliokuja. Huwezi kusema kwamba kila mtu apande ndege yake. Hii nikizungumza ni wakati wa nyuma, lakini hapa kinachotakiwa ni kutokushirikiana katika pesa. Pengine mwasafiri pamoja, lakini msichanganye pesa. Ni msuna kutokushirikiana na mtu mwingine katika pesa na kipando. Wanafaqat, na chakula, liannahu taraka almusharakatu aslama lahu, kwa sababu kile kitendo cha kuacha kushirikiana katika pesa kutakuwa na usalama zaidi katika safari. Siku zote pesa ni fitna. Naweza kushirikiana katika vitu vingine, lakini msishirikiane, tuweke pesa zaidi, tuweke pesa pamoja, tushirikiane katika kununua. Msifanye hivyo, kila mtu ashike kibindo chake. Hizi sheria zingine zitakwenda na zama tulizonazo. Tuseme katika sheria za kupanda, ilikuwa katika wakati wa nyuma mkatazo, kwa sababu mtu anakuja na ngamia labda kutoka katika sehemu anazokuja, anakuja na farasi. Sasa kupanda watu wawili ni shida, kila mtu akukodi mnyama wake. Lakini katika sasa naweza kuchukuliwa watu 300 mpaka 500 ndani ya ndege. Hii hukumu hii tuiweke katika wakati huo. Hapa kinachotakiwa ni kuchunga pesa zetu. Tutakwenda na hukumu ile ile, kwa sababu mpaka leo hatutapata usalama tukishirikiana katika pesa. Katika kuacha kushirikiana, kutokushirikiana katika pesa, kutakuwa na usalama zaidi katika safari. Fa innahu yamtani'u bisababiha min at-tasarruf fi wujuhi alkhairi walbirri wasadaqa. Kwanza sababu iliyotajwa hapa katika kuchanganya pesa kutakuzuilia wewe katika njia ya kheri, katika kufanya wema, katika kutoa sadaka. Mmechanga pesa zenu labda ni reali 2000 au dola 2000, wewe ni mkarimu, lakini mmechanganya zimefika mahali pamoja. Sasa kila mara ataka kutoa, wewe vipi khela tumechanga kila saa hajachukua. Ukimwona maskini huyu atakampa, ukiona maskini huyu atakampa. Kwa hiyo itakuzuilia kheri kwanza wewe mwenyewe ile kheri ya kutoa. Lakini kama itakuwa hii pesa ni ya kwako mwenyewe, utaangalia kiasi gani nitoe, kiasi gani niweke. Kwa hiyo kile kuchanganya pesa kutakuzuilia wewe katika njia za kheri na kutoa sadaka katika miji kama hiyo takatifu. Walau adhina sharika yuthiq biistimrari ridha, ajapoidhinisha mshirika aliyokuwa mwaminifu katika kuendelea katika radhi yake. Tuseme ataka kushirikisha, unamwona huyu ni mtu mwaminifu, mtu mkweli, lakini katika hili halina ukweli wa kuendelea, tunaweza kuja kutoana. Basi jitahidi kuchukua busara, kuchukua hikma, ukaambia katika jambo hili kila mtu aeke kipochi chake mbali. Fa in sharakahu, lakini kama mlishirikiana, mlikwenda halafu mkapata mkasema tushirikiane, tushirikiane, jaza, jambo hili litakuwa ila juzu, itajuzu, haina matatizo. Kama mtaka kushirikiana sawa, lakini uzuri ni kuacha kutokushirikiana. Wayustahabu an yaktasira ala duni haqi, na kama mtashirikiana sasa, imesuniwa kwako kufupiliza chini ya haki yako.
Labda pengine yule katoa dola 700, wewe umetoa 1300. Wewe ule utoa 700 uteremke chini katika matumizi. Isiwe kama mtakuwa mmeshirikiana sasa uwe chini ya haki yako. Yani uwe na mahesabu katika kichwa. Yani yaktasira maana nkufupilizika, kuteremka chini ala duni haki, juu ya chini ya haki yako. Wa amma ijtimau rufqa, ama kile kitendo cha kukutanika wasafiri wote katika sehemu moja, ala taamin, juu ya chakula, yajtamiunahu yawman biyawmin, ambao mtakutanika kwa siku kwa siku, fahasana, itakuwa bora, wala baasa, wala si vibaya. Pengine kila mtu ana pesa yake, lakini bwana, tukitoka msikitini wewe nunua zabibu, tukitoka msikitini labda wewe nunua askrimu, wewe nunua maziwa, halafu tunakuja kuweka duara kula mahali pamoja, ile ni nzuri. Lakini kila mtu wakati huo kanunua kile anachojisikia kwa pesa yake yeye mwenyewe. Ushirika unakuja, huyo mwingine ana uwezo wa kununua cha uwezo aluyo, mwingine kanunua mikate ya boflo tu hana uwezo. Basi mkaja kusanika kwa mahali pamoja kama mmekubaliana, hakuna tatizo kwa kufanya hivyo. Biakli ba'dihim akthar min ba'd, kwa kula baadhi yao kwa wingi na wengine wasiliwe kwa wingi. Maana kwamba katika kukutanika itakuwa pengine hali yako wewe ni nzuri kwa kula, pengine ni hali yako duni kwa kutoa, lakini kwa kula uko vizuri. Unaona, hapana vibaya kula kingi katika hicho kilichonunuliwa, kama ukiwaamini hawa kwamba hawakasiriki kwa kula wewe kwingi. Mtakuwa mmenielewa. Labda pengine wewe hali yako ni duni kwa kutoa, wale wanaotoa hawali sana, umeona, lakini wewe kwa kula alhamdulillah. Utakapoamini kwamba hawa wanaotoa hawakasiriki kwa kula mimi sana, basi hakuna tatizo kula sana, utakula, hakuna tatizo letu. Bianna ashabi lakrahuna, kuhakikisha kwamba sahaba zako hawatachukia kwa hili, basi utakula. Lau ukiona kwamba hawa watakasirika kula mimi sana, basi utapunguza kiasi ya haki yako, utashiba kidogo uko nje hapo, utakuja malizia tu. Ndio hicho utaangalia. Atasiu, katika adabu ya tisa, katika adabu ya tisa miongoni mwa adabu za safari, yustahabu an yuhassila markuban qawiya, imesuniwa kupatikana chombo, maana kipando chenye nguvu. Wakati walikuwa wanyama, usichukue mdhaifu, mgonjwa mgonjwa. Lakini hata sasa ni hatari zaidi kuliko wakati huo. Lazima uangalie shirika ambalo kwamba hili ni zuri vyombo vyake, sababu unapanda katika anga, kama mbele unakuwa kwenye maji. Sasa chombo dhaifu dhaifu hivi sio kaleta hatari. Hapa ilitakiwa usalama wa safari. Kwa hiyo hata sasa, yani labda ukaona chombo hichi hawa shirika lao pengine ni duni, lakini wana majali mara kwa mara, hawaangalii vizuri. Naweza utafute chombo ambacho kwamba katika mnyama mwenye nguvu, wa tiba rukubi, na uzuri katika kupanda, fil haji, katika yani wa tayyib rukubi fil haji, na kupanda katika hija afdal, ni bora min almashi, kuliko kwenda kwa miguu. Pengine kule kule Maka kama unaweza kupanda, pengine una uwezo wa kukodi kwenda katika sehemu, ni vizuri zaidi kuliko kwenda kwa miguu kwa wewe usiojiweza. Lakini wewe unayojiweza waweza kwenda kwa miguu, itakuwa ni vizuri ala almadhhabi sahihi, juu ya madhhabu yaliyo sahihi kwa kupanda, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam waqad thabatahu fil ahadithi sahiha, imethibiti katika hadithi sahihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajja rakiba, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji ili hali ya kupanda, wa kana rahilatahu zamila, na alikuwa mnyama wake aliyomtumia katika kupanda katika kipindi hicho alikuwa na zamila. Zamila ni ngamia mwenye kubeba mizigo, maana alimpanda mnyama wa duni kutokana na uchamungu wake. Kwa hiyo unaweza kuhiji wewe ukipanda. Pengine labda siwezi kwenda tawafu mimi kama mimi, siwezi kwenda tawafu mimi kwa mguu, siwezi kwenda sai kwa miguu. Waweza kupanda farasi kama unao, kama nafasi ipo, waweza kupanda kigari, waweza kupanda helikopta ukazunguka kadhaa. Kwa hiyo unao nafasi ya kufanya hivyo. Kama unao nafasi, labda waweza kuja mpaka Haramul Kaaba hapa ukazunguka na helikopta pale juu ikamalizika ibada yako. Waweza kama mnyama unao nafasi kuhiji na mnyama, waweza halikadhalika kuchukua kigari pia ukaburutu. Kama hujiwezi wewe mwenyewe basi kwa hivyo. Na hiyo ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihiji alikuwa akipanda. Wa yustahabbu alhajj ala arrahli, na imesuniwa kupanda juu ya mnyama wal khatab duna almahmili, yani ule mnyama kinyume na mahmili.
Mahmili ni ngamia mwenye kuwekwa nyumba, maana usimpandishe katika kitu juu yule ngamia, umchukue yeye kama yeye, sio upande wewe na kitu juu kwa ajili ya kumwepusha na uzito. Lima dhakarnahu min alhadithi, katika hiyo. Wayambaghi idha ktaraya, namaliza, inatakikana utakapomkodi mtu an yudhhira aljamal jamiu ma yuridu, kumdhihirishia yule mwenye kumkodi unachokitaka. Sisi tunapokuwa kwenye ndege inabidi tudhihirishe kilo zetu ni ngapi tunataka kubeba, ili wajue. Isiyo kama unabeba kilo 50 kumbe umepewa kilo 20, kilo 30. Uislamu uliona mapema kabisa toka zama hizo za wanyama kwamba jambo la ikirahi halitaki mpaka katika system zetu za sasa. Hujaji anaweza kubeba kilo 70 yeye mmoja, wakati ametakiwa kilo 30 tu. Kwa hiyo haya ni mambo ya Kiislamu yametoka toka zama hizo. Kilo zako ni kiasi fulani, ukishaambiwa basi zinazobakia sasa kama unaweza kuzilipia wewe mwenyewe utazilipia, huwezi kuzilipia usizidi zaidi ya hizo. Inshallah tutaendelea na vipindi vyetu hivi katika adabu ya 10. Tuishie hapa kwanza katika adabu ya 9 ili tuendelee na vipindi vyetu katika adabu ya 10. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.